بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa Adab al-Mufrad, kitabu cha Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, na leo biidhnillahi ta'ala tutaendelea kueleza hadith zinazofungamana na istighfar. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا أحمد بن عبد الله قال حدثنا ابن نمير عن مالك بن مغول عن ابن سوقة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: إن كنا لنعد في المجلس للنبي صلى الله عليه وسلم رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم 100 مرة. قال: حدثنا محمد ابن الصباح قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حسين عن هلال بن يساف عن زاذان عن عائشة رضي الله عنها قالت: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الضحى ثم قال: اللهم اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم، حتى قالها 100 مرة. قال: حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا حسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة قال حدثني بشير بن كعب العدوي قال حدثني شداد بن أوس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيد الاستغفار أن يقول: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي، أو أبوء لك بنعمتك وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. قال: من قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة، ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. Hadithi hizi tulizozisoma, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, sema in kunna lana'uddu fil majlis lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, maana masahaba walikuwa wakihesabu na kujaribu kudhibiti idadi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirejelea istighfar, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Asema tulikuwa tukihesabu 100 marra katika kikao kimoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya mara 100. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kumuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mojawapo katika sigha za kuomba istighfar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizileta: rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabu ar-rahim. في هذا الحديث كثرة عبادة الرسول صلى الله عليه وسلم لله بتكرار الاستغفار وهو المغفور له. Katika hii hadithi tupata faida ibada nyingi alizokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada ya kukariri istighfar pamoja na kuwa ameshasamehewa madhambi yake sallallahu alayhi wasallam. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Na pamoja na hayo alikuwa akikithirisha kusema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwab ar-rahim. Kadhalika fihi al-hathu ala kathrati al-istighfar. Pia katika hadithi hii twahimizwa kukithirisha kumuomba istighfar Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الضحى ثم قال. Mtume صلى الله عليه وسلم aliswali sala ya duha kisha akasema: Allahumma ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwab ar-rahim. Allahumma ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwab ar-rahim, hatta qalaha 100 marra. Akarejelea hii istighfar mara 100 baada ya kuswali salatu dhuha. وفي هذا إيماء إلى أن من أدب الدعاء أن يختم الداعي دعاءه بما يناسبه من أسماء الله تعالى. Na hapa tupata faida ya kuwa yapendekezwa kwa mwenye kuomba ile dua awe atamalizia katika kuomba dua yake kama ile na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayoambatana na ile dua aliyoiomba. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam sema Allahumma ighfirli wa tub alayya, kisha akamalizia innaka anta at-tawwab ar-rahim, kwa sababu pale mwanzo amesema nini? Rabbi ighfirli wa tub alayya, ikanasibiana kumalizia na majina la au majina mawili ya at-tawwab na ar-rahim. At-tawwab ili akusamehe yale madhambi uliyofanya, na ar-rahim akurehemu, katika rehema zake ndiyo akusamehe kwa yale madhambi uliyofanya. Kadhalika fihi alhath ala alistighfari wathana'i ala ahlihi, pia hapa twahimizwa kukithirisha kuleta istighfar, tukithirishe sana kuleta istighfar, na wamesifiwa wale ambao ni wingi wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia katika hadithi alizozitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadith ya Sayyid al-Istighfar, hadith ya Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيد الاستغفار، أي أفضل أنواع الأذكار التي تطلب بها المغفرة، هذا الذكر الجامع لمعاني التوبة كلها والاستغفار، طلب المغفرة من الله سبحانه وتعالى. Bora wa aina za adhkar ambazo Muislamu atakikana atumie katika kuomba tauba na maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hii dhikr ambayo imekusanya ndani yake maana zote za tauba na imekusanya ndani yake istighfar, kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maghfira ni kuomba Allah subhanahu wa ta'ala astiri na akusamehe yale madhambi uliyoyafanya.
Sayyidul istighfar an yaqul, bora wa istighfar wa dhikr ambao ni istighfar ni mtu kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka ay a'tarifu abu'u laka bini'matika alayya, nakiri neema zako nyingi juu yangu, wa abuu laka bidhambi, na nakiri na kukubali dhambi nilizozifanya, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Na hii tuliwahi kuieleza kwa kifupi katika darsa iliyopita. Qala Mtume sallam akasema, man qalaha minan nahari muqinan biha, yoyote ambaye ataleta hii dhikr mchana akiwa na yaqini ndani ya moyo wake kwa yale anayoyatamka na ulimi wake, famata min yawmihi qabla an yumsiya, kisha akafikiwa na mauti kabla ya kuingiliwa na jioni, kabla ya magharibi kuingia, fahuwa min ahli aljanna, huyu ni katika watu wa peponi. Waman qalaha min al-layli wa huwa muqinun biha, na mwenye kuisema hii istighfar usiku akiwa na yaqini nayo, famata qabla an yusbiha, akafariki kabla ya kupambaukiwa na asubuhi, fahuwa min ahli aljanna, atakuwa ni katika watu wa peponi. Fi hadha alhadith الإقرار لله وحده بالألوهية والعبودية، kumkiri Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kuwa yeye ndiye anastahiki kupelekewa ibada pasi na yoyote mwingine. Kadhalika fihi alhath ala kathrati alistighfar fi al-layli wan-nahar. Pia katika hadithi hii twahimizwa kukithirisha istighfar usiku na mchana. Kadhalika fihi أهمية أن يوقن الداعي والذاكر بما يدعو وأن يتدبر الذكر. Na hapa pia tuona umuhimu wa kuwa na yaqini kwa yule mwenye kuomba au kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na yaqini na kile anachokiomba au kukitaja, na awe atakizingatia kile anachokitamka. Na hili haliwezi kupatikana isipokuwa kwa mtu kusoma na kujifunza maana ya zile adhkar anazozitaja na adhiya anazoomba. Fihi idafatu an-na'ma ila mujidiha wa idafatu adh-dhanb ila nafsihi. Tizama hapa, amenasibisha neema kwa yule aliyempa neema, ama dhambi akajinasibishia mwenyewe. Abuu laka bini'matika alayya wa abuu bidhanbi. Na hii ni katika husnul adabi ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika adabu nzuri kuwa mtu asinasibishe shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ainasibishe kwa nafsi yake. Tizama majini walivyokuwa wazungumza yale matukio yaliyotokea baada ya wahi kuanza kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi. Hapa hawakumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini walipotaja uongofu wakasema am arada bihim rabbuhum rashada. Pamoja na kuwa kheri na shari, nani mwenye kufanya? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, vyote yeye ndio anayevifanya, lakini hanasibishiwi shari kwa adabu na heshima na Allah subhanahu wa ta'ala. Sema wa anna la nadri, wakaleta kwa kutomtaja asharrun urida biman fil ardi. Walipotaja uongofu wakasema am arada bihim rabbuhum rashada, wakamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika husnul adab ma'a Allah.
Ndio ukaona katika hii dua au hii dhikr pia hapa akasema abuu laka bini'matika alayya wa abuu bidhambi. Dhambi akainasibisha kwa nafsi yake yeye mwenyewe, na neema zote akazinasibisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri taje hizo hadith wala nazid yakfi. ايش رايكم tuendelee kutaja ama tumesoma hadithi moja, mbili, tatu, hadithi tatu, tuongeze nne. طيب. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا حفص قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي بردة قال سمعت الأغر رجل من جهينة يحدث عبد الله ابن عمر قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: توبوا إلى الله فإني أتوب إليه كل يوم 100 مرة. هذا الحديث، وفي هذا الحديث بيان تعظيم شأن التوبة. Katika hii hadithi tubainishiwa utukufu wa jambo hili la kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa wujubuha ala kulli mukallafin min jami'i dhunub, na uwajibu wa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mukallaf kutokamana na madhambi yote. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya watu kutubia. وقال تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Ikiwa mtu ataka kufaulu ni atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na madhambi aliyoyafanya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akaamrisha watu kutubia kama ilivyo katika hadithi hii, ya ayuhan nas au tubu ila Allah fa inni atubu ilayhi kulla yawmin 100 marra. Tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mimi natubia kila siku, natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara 100. Na hii ni idadi ametaja, Mtume sallallahu alayhi wasallam yatubia zaidi ya mara 100, lakini kuonyesha ule wingi wa tauba alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na zipo hadithi nyingi ambazo Mtume sallallahu ametaja fadhila ya mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama katika mfano wa hadithi alizozitaja Mtume sallam, hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: lallahu ashaddu farahan bitawbati 'abdihi almu'min min rajulin fi ardhin dawiyatin muhlikatin ma'ahu rahilatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha zaidi kwa tauba ya mja wake mu'min kuliko yule aliyetoka katika ardhi, katika jangwa lenye kuangamiza. Lau kama mtu atapotea katika jangwa kama lile akiwa na kipando chake, alaiha taamuhu wa sharabuhu, juu ya kipando kama kile kuna kinywaji chake na chakula chake. Fanama, akalala yule bwana, akapigwa na usingizi katika safari yake akalala. Fastaiqadha waqad dhahabat, akiamka yule mnyama wake amekwenda zake, hajui yuko wapi. Fatalabaha hatta adrakahu al'atashu, akawa yomtafuta mpaka akafikiwa na kiu. Thumma qal, kisha akasema, arji'u ila makani alladhi kuntu fihi faanamu hatta amut, wacha niregee pale mahali pale nilipokuwa nilale mpaka nifikiwe na mauti. Nitafanyaje? Acha nikakae nisubiri mauti, hakuna njia nyingine.
Fawadaa ra'sahu ala sa'idihi liyamut, kaeka mkono wake juu ya au akaeka kichwa chake juu ya mkono wake akalala, asubiri nini? Mauti. Fastayqadha wa indahu rahilatuhu wa alayha zaduhu wa ta'amuhu wa sharabuhu. Mara akitanabahi, akiamka tena amkute yule mnyama wake amerudi, juu yake chakula chake kipo na maji yake yapo. Asema fallahu ashaddu farahan bitawbati al-abdi al-mu'min min hadha birahilatihi wa zadihi. Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha zaidi kwa mja wake mu'min anapotubia kuliko huyu aliyempata yule mnyama wake na chakula chake na maji yake. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadith nyingine inayozungumzia tauba, qala sallallahu alayhi wasallam, hadith Ibn Umar, ya ayuha an-nas tubu ila rabbikum fa inni atubu ila Allah fi al-yawmi 100 marra. Na hii hadithi imefanana na hadithi ya mlango huu tulioisoma. Waqala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yaqbalu tawbata al-abd ma lam yugharghir. Allah ni mwenye kukubali tauba ya mja wake maadamu roho yake haijafika katika mitulinga, wakati ule ambapo yukoroma ile roho yatoka pale, hata akitubia Allah hakubali tauba yake, kwa sababu tayari ashaona yale ambayo yalikuwa ni ghaib kwake yeye. Kila mmoja atatubia wakati ule, lakini tauba haimfai kama hakutubia kabla ya hapo. والحديث هذا رواه أبو هريرة في صحيح مسلم. Na hadithi ya yule aliyeua watu 99 akaulizia mwana wa chuoni. Na shida iliyoko ni kuwa waweza kukuta baadhi ya watu sura zao wameketi kama wanaovyuoni vile alivyokaa. Kuna watu wakivaa, anavyotembea, afanye ibada, ukimwona masha Allah utasema huyu mwana wa chuoni. So awam, nakumbuka kuna bwana mmoja kule mtaani aitwa Mufti. Ilikuwa watu wakienda kumuuliza maswali, kumbe asikiza redio tu yeye. Yeye mtu akusikiza redio tu, akisikiza vipindi basi mashallah, weka ndevu vizuri, nisfu saq, aswali swala tano na jamaa. Zamani watu hawakusoma, watu wamuita mufti. Basi mufti akiuliza maswali yeye wajibu, yani yule umufti ameuvaa, watu wakimtizama wana mufti kweli bwana, lakini ule ukweli wa mambo hamna chochote. Baadaye ndio watu wajikuta, kumbe bwana ule bwana maskini ni mtu ana bidii katika ibada, lakini hamna kitu. Sasa wapo katika awamu ambao wakimwona mtu ana ibada nyingi wafikiria yule ni mwana wa chuoni. Huyu bwana akauliza baada ya kuua watu 99, akaulizia an a'lami ahli al-ardhi, mwana wa chuoni mkubwa katika watu wa ardhi ile. Fadulla ala rahibin, akaelekezwa kwa rahib. Rahib ni mtu ana ibada nyingi kweli, lakini hana elimu, elimu yake chache. Na manasara walikuwa sana na sifa kama hii. Faatahu faqal innahu qatala 99 nafsan fahal lahu min tauba. Kaja kwa yule bwana akamwambia, mimi nimeua nafsi 99, kuna tauba hapa? Na siku zote mtu wa ibada kama hana elimu huwa hata dhambi ndogo yeye yaiona ni kubwa. Sembuse ikija dhambi kama hii ya kuua watu 99 ataiona vipi? Bila shaka ni dhambi kubwa mno ya mtu kuua. Faqala la, 99, wewe hauna tauba, wewe umo tu, wewe enda motoni tu wewe, hata ukafanya nini wewe wa motoni. Haezi kusamea Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi haya. Yule bwana hawezi Faqatalahu, na yeye pia akamuua. Sasa kama angelikuwa huyu bwana na elimu angemtizama tu yule mtu, angalau akatafuta njia ya kuepuka. Mtu akwambia ninaua 99, kisha wamkabili na jawabu kama hili. Yeye ashakwambia ninaua 99, kwani wewe ni nani hawezi kukumaliza? Asema la.
La sio na wewe 100. Akakamilisha 100. Fakamala bihi 100. Thumma sa'ala an a'lami ahli al-ardi fadulla ala rajulin alimin. Na hii nakumbuka siku moja kuna kijana mmoja nafikiri alikunwa pombe, kaambiwa wewe bana, sasa swala yako na somo yako na Ramadhani kesho kutwa haikubaliwi yote, kwa hivyo tafuta pa kwenda bana, Ramadhani usifunge. Yule kijana wallahi mimi ni tukio nalishuhudia, akaja siku moja nimekaa, akaja mbio kwangu, bana, yuwalia kikweli, yani ni mtu aonyesha kuwa kweli anjuta kwa kile kitendo alichokifanya, atubia kikweli. Una nini sahibi yetu mmoja, una nini bana? Asema do mimi bana juzi ninateleza bana, nikaenda sijui hizi klabu nkanua pombe bana, naambiwa sasa somo yangu kesho kutwa ikubaliwi yote na swala zangu zote zikubaliwi, sasa nitafanyaje? Nani ankwambia hivyo? Asema sahibi zangu ananiambia hivyo, lakini mimi sirudii tena, nishatubia kikweli kweli. Yani yualia machozi ya kuonyesha wazi kuwa huyu yuatubia kikweli. Lakini tizama watu wanavyokata watu tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wakata watu tamaa kabisa. Wacha dhambi hii hata ya shirk, akitubia Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe, maadamu amfanya tauba nasuha, Allah atamsamehe. Kwa hivyo huyo akaelekezwa kwa alim. Wako watu ambao hukatisha watu tamaa, lakini wenye elimu hawakatishi watu tamaa. Huyu mwana wa chuoni alivyokuja kwake akamwambia, innahu qatala mi'ata nafs, mimi nimeua watu 100. Hakumwambia kama wewe namuua sasa hivi. Kuna mwingine kama wewe nilikuwa namuuliza swali akanijibu la, nikamua, amin naua watu 100. Fahal lahu min tauba, na tauba kweli naweza kusamehewa? Faqala na'am. Yule mwana wa chuoni akamwambia ndiyo. Waman yahulu bainahu wa baina tauba, kipi cha mzuia yeye na tauba? Intaliq ila ardhi kadha wa kadha, nenda kwenye ardhi kadha wa kadha, fa inna biha unasan ya'buduna Allah fa'budillaha ma'ahum, nenda katika mji fulani, nchi fulani, watu wamwabudu Allah, na wewe nenda kafanya ibada pamoja na wao. Bimaana ni kama wewe unakotoka kule si ardhi ya watu wazuri, fanya hijra, ondoka. Wala tarji' ila ardhika, usirudi tena huko ulikotoka. Fa innaha ardhu su'in, ardhi hiyo ni ya watu waovu. Fantalaqa hatta idha nasafa at-tariq atahu al-maut, ndio bwana akaelekea nusu ya njia akajiliwa na mauti. Fakhtasamat fihi malaikatu ar-rahmati wa malaikatu al-adhab, malaika wa rahma wamtaka wao na malaika wa adhab pia wamtaka wao. Faqalat malaikatu ar-rahma jaa taiban muqbilan biqalbihi ila Allah, huyu amekuja akiwa yuwataka kutubia, moyo wake ameelekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalat malaikatu al-adhab innahu lam ya'mal khairan qattu, huyu hajafanya khairi hata moja. Faatahum malakun fi surati adamiyin, akawajilia malaika mwingine katika sura ya binadamu. Faja'aluhu bainahum, wakamweka ndiyo hakimu baina yao. Faqala qisu ma baina al-ardain, pimeni baina ya ardhi ile ya watu waovu walikotoka na hii ardhi ya watu wema. Fa ila ayatihima kana adna fahuwa lahu, kule atakakokuwa karibu basi mutamnasibishana wao. Faqasuhu fawajaduhu adna ila al-ardi allati arada, walipompimia yale masafa wakamuona yuko karibu zaidi na kule anakoelekea na anakokutaka. Faqabadathu malaikatu rahma, roho yake ikachukuliwa na malaika wa rahma. Walhadithu fi sahih Muslim. Hizi ni katika hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja kuhimiza watu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kullu ibn adam khata' wa khayrul khata'in at-tawwabun, wabora kila mwanadamu ni mkosi, lakini wabora wa wale wenye kukosa ni wale wanaotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa amri ni kama tulivyotaja katika hizi hadith, ni kuwa Muislamu akithirishe tauba na istighfar, kwani ni sababu za kusamehewa madhambi na kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa akitubia na kuomba tauba na kuomba maghfira pamoja na kuwa amesamehewa madhambi yaliyopita na yatakayokuja, na pamoja na hayo alikuwa akikithirisha kuleta istighfar na kuomba tauba. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.